Nimetoa oda toka jana na nimelipa pesa kwa kwamba mkaa wangu unifikie nyumbani, lakini nakuja hapa na kuuliza, unanijibu si majibu kwamba yani ya dharau kabisa. Unanichukuliaje mimi wewe eh? Nisikilize kwa makini, natoa nusu saa tu, mkaa wangu nahitaji unifikie nyumbani. Kwa muda huu naondoka, ila nikirudi tena hapa narudi na polisi.
Pole kakaangu, maisha ndo yalivyo na hizi ndo changamoto za kazi, ila nilikuwa nahitaji viroba viwili vya mkaa.
Mwezi umekaa juu kama taa, nyota zinacheza, zinacheza tu. Moyo wangu unashangaa, penzi ni nini, ni nini haswa?
Naam, Mr. James.
Ndiyo boss.
Uko wapi?
Nipo Mwananyamala, kuna kazi namalizia.
Okay, sawa. Sasa
Ndio.
naomba unisikilize kwa umakini zaidi.
Nakusikiliza.
Kuna picha za kijana mmoja na kutumia sasa hivi.
Ndio.
Naomba umfuatilie kijana kwa makini sana.
Sawa.
Uhakikishe unapajua mahali anapoishi.
Okay.
Maana namuona anataka kuniingia maungoni sasa. Sasa kwa kuwa anahitaji kunishika maungoni, mimi nataka nimuonyeshe adabu. Kwa hiyo sasa naomba umfuatilie kila hatua mpaka upajue anapoishi.
Baada ya hapo?
Wewe fata utaratibu wote niliokuambia.
Sawa boss.
Ukimaliza hiyo kazi tutajua ni jinsi gani tunaweza tukafanya.
Nimekuelewa kaka.
Okay, sawa. Uwe na kazi njema.
Asante sana.
Chidi. Chidi. Chidi.
Eh, boss.
Vipi sasa?
Mbona hala kazini ndugu yangu?
Ah,
Unajisikia vibaya?
hapana bosi wangu.
Okay, sawa. Jana kulitokea nini hapa kati yako nyinyi na mwenzio pamoja na mteja?
Hamna kitu kilichotokea bosi wangu. Amani tu.
Maana jana nimesikia kwamba kuna ugomvi mkubwa sana umetokea hapa maeneo ya kazi. Alafu isitoshe kwamba hii ni sehemu ya biashara. Sasa kama ikiwa sehemu ya biashara tunafanya mambo mengine ambayo yanakuwa ni mambo ya ajabu, hii inakuwa ni ngumu chini kubebana. Sio, naelewa sio? Na kila siku nasema kwamba tujaribu kuheshimu wateja. Tujaribu kuheshimu wateja maeneo ya kazi. Sio, umeelewa sio? Hebu nieleze jana hicho kitu gani hapa?
Kawaida tu bosi wangu. Walipishana Kiswahili. Lakini hata hivyo mimi sikuwa nahusika na ile kesi. Kaka ndo alikuwa anahusika na kaka sasa hivi hapa hayupo. Ameenda kupeleka mkaa kwa mteja.
Chidi, nasema kila siku mteja ni mfalme.
Rose, hakika siku ya leo nina furaha sana. Yaani baada ya kupata matokeo yako ya kidato cha nne kwamba umeenda kugonga A, hakika umenisurprise sana dada. Yaani umeusurprise moyo wangu wote kwa ujumla. Furaha nilionayo huwezi amini. Na kiukweli sijui hata nifanyeje, ila nimeamini kabisa kwamba hata pesa ambazo nazitoa kwa ajili ya kukusomesha hazijaenda bure. Umefanya vizuri sana mdogo wangu, na hongera pia.
Asante sana kakaangu, hata mimi mwenyewe nilikuwa najituma.
Mteja afika mahali kama hii ya biashara, tumtetemekee mteja, tumjali mteja, tumsikize mteja anachokitaka. Sasa kile mteja akisema hiki, wewe unasema hiki, mteja akitaka hiki, mteja akitaka hiki. Hatufanyi biashara kidesign hiyo. Na hii ni sema biashara, mimi hapa nimeweka hela chini. Sawa? Na ni maisha ya watu. Hao kazi imechoka.
Hapana bosi wangu. Hapana.
Nasema hivi kama imechoka kazi.
Hapana bosi wangu. Usifikie huko bosi.
Mimi naomba hiyo mwanzo na mwisho.
Sawa.
Mwambie na mwenzio. Iwe mwanzo na mwisho. Hii ni sema biashara. Nafikiri umenielewa. Tufanye kazi. Tumeelewana Chidi?
Sawa bosi. Nakuomba tusamehe sana. Turudi tena. Haki ya Mungu bosi wangu, turudi. Ni bahati mbaya tu imetokea bosi wangu.
Acha mambo ya kitoto bwana.
Sawa.
Mimi nimemaliza. Biashara endelea.
Namshukuru Mungu bosi wangu. Kidogo alhamdulillah.
Okay. Basi poa.
Sawa.
Wewe endelea kufanya biashara au sio? Haya. Lakini mkaa mzuri eh?
Sana bosi wangu.
Wateja wanafurahia huduma ya mkaa.
Sana.
Basi sawa, tuendelee na biashara.
Sawa bosi, nashukuru.
Haya, sawa.
Haya.
Hilo mimi nalijua na nililijua mapema sana. Sasa labda nikwambie kitu kimoja. Kupitia hiki mimi nina zawadi yako,
He, kweli kaka?
na zawadi hii naomba labda nikuulize mdogo wangu, wewe uchague katika 5 na 6. Je, unatamani uende Golden Tani au Kakai Boarding?
Ah, mambo ya boarding kaka tena. Mimi nishazoea kukaa na wewe nyumbani, si unajua tena unavyonidekeza kakaangu. Kwa hiyo siwezi.
Mdogo wangu bwana, mimi najua mama, najua jinsi gani unanipenda kakaako, sawa, lakini ndo masomo.
Haya sawa kaka, ngoja nifikirie, nitakupa majibu baadaye.
Okay, sawa. Sasa vipi dada yako? Yupo ndani
Eh, yupo.
au katoka?
Hapana, yupo ndani.
Oh, hebu naomba uniitie kwanza mara moja.
Wanangu hao,
Shangazi.
niambieni baba zangu.
Tunashukuru Mungu kwa sababu tulienda salama lakini pia tumerudi salama. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Sasa si ungeacha tungekuja kukusaidia.
Wanangu, unajua naonea huruma. Kila kitu nyie tu. Sasa mnanidekeza sana, mnanidekeza mpaka napitiliza. So kweli.
Shangazi, hatukudekezi bali huo ni wajibu wetu. Unajua shangazi, wewe umetulea. Umepata tabu sana tulipokuwa wadogo. Sasa hivi acha ule bata na hata kidogo.
Wewe tena mzee wa kudeka. Hivi akusumbui sumbui huko kwenye kazi?
Shangazi, wewe mwenyewe unamjua mtoto wako jinsi gani alivyokuwa mvivu. Yaani akifanya kazi kidogo tu anasinzia. Si unajua anavyopenda kulala eh? Beba gunia moja akasinzia. Lakini ndo namvumilia, nitampeleka wapi?
Mwanangu ana shida huyu.
Kaka, shikamoo.
Marahaba. Hivi Angel, hiyo tabia yako utaacha lini?
Tabia gani kaka?
Tusifanye kazi ya kuwa tunaulizana maswali muda wote, na aliyakuwa ninachokikemea hapa unakijua, au ninachokizungumzia hapa unakijua. Angel, nimeshakuwa ninakukataza sana tabia za kuwa unatoka toka humu ndani bila taarifa yangu, na unajua nilishazungumza kabisa kuwa nyinyi mnatakiwa mfate taratibu zangu mimi, sio kujiamulia kama mnapojiamulia. Sasa sijui kwa nini unashindwa kunielewa.
Lakini kaka, kumbuka kuwa mimi nishakuwa mtu mzima, sio kila wakati unanisema tu. Inatakiwa mseme Rose bado mtoto mdogo.
Na ulikuwa unaniambiaga mtoto wako analidekeza sana hii shangazi. Hapo mimi najifanya ni mtoto ni mtoto, sasa matokeo yake mwanangu kwenye kazi uko unalala.
Uongo shangazi. Mimi nafanya kazi kuliko wewe pale.
Sasa kama hutaki kuamini maneno yangu, leo akupumzishe kupika, mwambie apike leo usiku.
Oh.
Mbona nyinyi?
Sasa mimi nakupika mimi wapi shangazi? Mimi sipiki bwana.
Sasa mimi naona. Haya, niambieni za kazi huko kazi inaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu shangazi yangu. Hapa kochi pana kocha. Japokuwa leo mambo yalikuwa sio mazuri sana pale kazini. Lakini uzuri tumerudi nyumbani salama. Jambo la kushukuru Mungu shangazi yangu.
Jue kila kazi ina changamoto yake, na pia isitoshe hiyo ni mitihani tu. Ila kikubwa inatakiwa uvumilivu.
Ukikosa leo, kesho basi Mungu atajalia. Mtapata, mtapata, msijali wanangu.
Shangazi, kwanza niseme asante. Asante sana kwa sababu umekuwa mzazi bora sana kwetu.
Unasemaje wewe Enjo? Enjo, imefikia stage wewe unaweza kuniambia maneno kama hayo mimi? Ha! Enjo. Ah! Sikiliza nikwambie. Humu ndani mnaishi na mimi kaka yenu. Na mimi ndo nawajulia nini kila kitu. Enjo, wewe bado hujafikia hatua ya kuweza kuniambia hicho unachoniambia hapa. Ninatumia gharama kubwa kukusomesha wewe. Mimi ndo ninayejua kuvaa kwenu, kula kwenu, maradhi yenu na kila kitu unachokijua wewe. Alafu wewe leo Enjo unafikia stage ya kunijibu majibu ambayo hayana msingi. Hakika wewe sasa unataka kunitibua. Enjo, unanitibua tena, unanitibua kiasi ambacho nitashindwa kukuvumilia. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kwa kuwa una kiburi na jeuri ambazo unakuja kunionyeshea mimi hapa kaka yako, humu ndani patakushinda. Pumbavu mkubwa wewe. Enjo, umekuwa ni hebu toka mbele yangu kwanza hapa. Ondoka! Awa kaka kijana maskini ndo kamemwotesha mapema. Hapana, nitajua jinsi gani ya kufanya.
Unatupa faraja, pia unatupa moyo, lakini pia unatupenda sana shangazi yangu. Tunashukuru sana.
Ila tu msivunjike moyo kusema ah, jana leo tujapata kesho hatuwezi kwenda. Hapana. Nawapenda sana watoto wangu na sitaacha kuombea kwa Mungu. Sasa mnavyoondoka tu, mnavyoenda kazini, mimi huku mwenzenu kikaa watoto wangu, watoto wangu, watoto wangu, watoto wangu. Yeye sina watu wengine, watoto wangu ni nyinyi wawili, furaha yangu na faraja yangu. Kwa hiyo nawapenda sana, ila mwanangu mdogo wako huyu kudeka, mwambie apunguze. Huyu kudeka kapitiliza sana.
Unamuona eh? Mimi nakuacha na kijana wako.
Tapika mimi pia kakako anavyoondoka nitapika, ukija huko mwambie wewe ndio umefanyaje, wewe nitapika mwana.
Shangazi. Ndio mimi nakupenda shangazi yangu. Alafu ngombe shangazi, usimsikilize yule, mimi nakwambia yule ana maneno uongo uongo.
Wanangu,